Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah khair. Kaifa anta Sheikh?
Tayyib, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, shukran. Mimi nimepata pani kidogo hapa ya YouTube.
Pole.
Naweza kuendelea darsa inshallah, niweze kuendelea kuchokonoa huku ili watu wa YouTube wapate darsa. Naam.
Khair inshallah. Na mheshimiwa wapendwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wapenzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake, wapenzi wa nafsi zetu na familia zetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa az-zawjayn الذكر والأنثى والصلاة والسلام على من قال خيركم خيركم لنسائه وأنا خير لنسائي. صلاة وسلاما عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المطهرين وصحابته الكرام المخلصين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Leo kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa neema zake, tumerudi tena kuanza wiki na mlango mpya. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalaluhu, Bwana wa viumbe vyote, aliyeumba mwanamume akaumba na mwanamke katika hali tofauti. Hali ya kwanza, mwanamume aliumbwa bila mke wala mama wala baba, udongo. Hali ya pili, akamuumba mwanamke kutoka katika mwanamume bila baba bila mama, wala sio udongo. Mtindo wa pili. Mtindo wa tatu ni mwanamume na mwanamke wanapokutanisha mbegu za uzazi kunapatikana kiumbe kipya. Hiyo ndio njia iliyobaki, ndio njia ya tatu. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Anasema Allah jalla jalaluhu, utukufu ni wake yeye mbora wa kuumba. Darasa lililopita tulisoma haki za mke kwa mumewe. Kuna haki moja hatukuzungumzia, nitaizungumza na haki ya pili ya mume kwa leo. Mke ana haki nyingi na vile vile mume anazo haki nyingi. Na maana ya haki ni hali anayostahiki mtu kuipata au kiumbe, ni haki yake. Yani akidhulumiwa, ikiwa kuna mahakama ya Kiislamu, basi ana haki ya kwenda kushtaki mahakamani. Mnanifuata vizuri? Tunakwenda polepole vizuri, kwa sababu maisha ya wanamume na wanawake ni maisha ya mambo mengi sana. Wana mambo mengi sana wanafaa kufanyiana, sio jambo moja tu au mawili, mengi, huquq. Na kwa kuwa haki ni nyingi, Allah aliziweka katika aya moja, kipande kidogo tu, akasema audhu billahi minash shaitani rajim, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali alayhinna daraja. Kinyume na kwamba mwanamume ana cheo, ndio tutaona katika hadithi zitakazokuja hapa. Cheo kwa sababu mwanamke kaumbwa namna ya uke toka nje mpaka ndani ya mwili wake, katika ubongo, katika sauti yake, macho yake na nini, mpaka chini kwenye vidole vya miguu. Kwa hiyo anazo haki mwanamke kama vile vile mwanamume. Sawa? Tukia mithl katika Kiarabu ni kama unasema jambo hili ni kama hili, sio mfano. Tamko hilo mithli linaweza likatumika pia kwa mfano, hiki chombo kinafanana na kile. Lakini katika aya hii mithli, tamko mithli haliji kwa mfano wa vyombo au wa vitu, linakuja kwa kuonyesha kwamba huyu ni kiumbe na huyu ni kiumbe. Tena wanaitwa viumbe watu, watu, sio huyu mnyama na huyu mtu. Sio huyu binadamu yule jini, hapana. Mifupa mimoja, damu moja, nyama moja, ngozi moja, nywele kama si michanganyiko ya watu, lakini wanakuwa wana nywele zinafanana kila kitu. Kwa hiyo hapo ni nje na ndani vile vile, lakini ndani pameumbika namna nyingine. Viumbe vya mwanamume kifuani ni tofauti na mwanamke, mpaka chini katika viungo vya uzazi hadi mageuzi na kugeuka geuka kwa hali. Mwanamke ana hali nyingi sana zinamtesa. Zinamtesa vipi? Aliumbwa hivyo binti Hawa, usiwi na wasiwasi. Hali hizo zikikupata, kwa kuwa zimekuletea madhara na maudhi, kukosa raha, unapata thawabu. Ni kuwa umeridhia majukumu Allah aliyokupatia wewe akakubebesha. Na mwanamume vile vile na majukumu yake, mchoko wa kila siku, kwenda kuhangaika nini, panda shuka, kuvumilia mambo mengi sana, maudhi mengi. Kwa hiyo hapa ndipo tunapotaka kuingia katika darasa la leo. Darasa lililopita kule sikuzungumza swali na wala hamkuniuliza swali. Swali lipi hamkuniuliza? Nataka mniulize. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bado ni mwezi wake, alizaliwa ndani, hapana kuangalia yanayopitika huko, wenye kucheza cheza ngoma na kuruka na nini, yale hayamo, mipunga, michele, nini, pilao. Sio. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Hizi dakika 10 nimezichukua si bure, kwa sababu ni uzito wa darasa lenyewe la lile lililopita, haki za mwanamke. Swali lenyewe ni hili: kwa kuwa mwanamke ana haki, je, mwanamke katika haki zake inawezekana Akamlazimisha mumewe kitandani akiwa amemtamani mume wake, atamlazimisha mume wangu amka. Hamkuniuliza kina dada. Leo tunakwenda upande wa pili, eh? Haki za mume au haki za mumeo? Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Tunaanza billahi minash shaitani rajim, babu ndio. Asante dada. Kama atakuwa na mabavu kama ya mume atamlazimisha. Babu haki zauji ala almar'ati, mlango wa haki za mwanamume, mume, zauji ni mume, ala almar'ati, kwa mwanamke wake. Lakini zauji inatumika kwa wote wawili, waweze kusema mume wangu zauji wangu, mke wangu zauji wangu, safi. Lakini kuna kwaga alama za wanawake katika Kiarabu na alama za wanamume. Tumsikieni muumba wetu anasemaje, jalla jalalu. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله إلى آخر الآية. هذه مش آية واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن كذلك. Surati Nisai aya 34. Aya hii pengine tulishaipitia, lakini kila mara tukirudia aya au hadithi narudi kukumbusha tena, jamani, narudi kukumbusha tena kwamba sio yale yale. Muna kitu Allah anakuwa anakusudia katika kuripiti kauli zake. Vile vile na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hikma pana sana, kubwa sana. Sisi wa kawaida tu ndio tukirudia, bana unachosha bana, yale yale tushayasema, hayo ndio unarudia yale. Kwa hiyo tuwe kabisa makini na adabu na mapenzi na ufuatiliaji wa masomo kama haya tunayopeana. Arrijalu, mnasikia wanamume, mwanamume mmoja ni rajulun, ama arrijalu ni wanamume, wanamume kwa jumla, sawa. Hapa yaweza kuwa ni rajuli kwa mwanamume wa ndoa au si kwa na ndoa. Muhimu anakusudiwa hapa ni mwanamume katika ndoa, awe rajul, awe mwanamume sio zauji tu eh? Awe zauji. Zauji kwa maana gani katika Kiarabu? Zauji, munaona vile upepo kimbunga kikipita, matawi ya miti huku na huku yanaingiliana, yanavamiana na nini na kila kitu. Hiyo ilifananishwa kama vile nikahi na zawaji vinafanana na mke na mume, kama vile wako katika hali za kuishi kiupepo, upepo wa kimbunga, na wao ni wana maisha yao kama kimbunga fulani hivi katika maisha yao. Hivi ndivyo inafaa kufahamika sana kwamba si masuala ya kuchezea chezeana ne. Sasa kwa hiyo mwanamume kuna wakati anakuwa mwanamume anaonekana kwa nje mwanamume, lakini kwa ndani si mwanamume, ima katika mawazo yake, tabia zake laini laini tu kama dada dada hivi au kama kina wanawake. Huyo haitwi rajul, huyo anaitwa zauji huyo. Akiwa ni rajul ni yule ambaye anajua kwamba ninayo majukumu kwa mke wangu, majukumu hayo anapambana ili ayatimize. Kwa hiyo ikiwa kama mwanamume hana hatimizi hayo majukumu, haitwi rajul huyo.
Sasa Allah ameweka sifa ya hawa wanamume kwamba ni qawwamuna, alqawama, yani ni wale wasimamizi. Wasimamizi ni wale wanaangalia kila dogo na kubwa katika kuyaweka maisha vizuri, wanasikia kwa masikio sita, sio mawili tu. Akisema mtu au mke au mtoto neno, mume, baba, rajul huyu analisikia kwa tafsiri nyingi. Anaweza akaona tu step ya mambo yamejipanga vipi, akaelewa kwamba hapa kuna hali fulani. Sio tu eti anaingia anatoka, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Sio kawama, sio msimamizi. Msimamizi ni mtu wa kuendelea katika kuyachunguza maisha yale ambayo walionayo. Halafu sikia hapa, kwa kuwa mwanamume ndiye msimamizi ala nisai, juu ya wanawake. Juu manake ala, manake hafai mwanamke kutawala, kuendesha mambo ikiwa kuna wanamume. Tulikuwa tunaona wabibi zetu za baba na wakina za mama, na kukija wageni, mfano wanamume wanamfata mume wao, walikuwa hawakai barazani pamoja namna hivi, kwa kuwa walikuwa na ile picha ya kwamba huyu humu ndani ni baba wa taifa, amepata wageni wake wanamume wenzake, basi wao wanakaa sebuleni, wanafichama mahala, wanasikia kusikia, lakini hawashiriki mia kwa mia. Na haya tunayapata katika kisa cha Mtume Shuaibu na Mtume Musa, wote wawili Allah wape rehma na amani. Vile vibinti viwili vya Mtume Shuaibu vilivyokuwa vimekwenda kuteka maji, tunapata, mnisikilize hii aya, ninaitoa kwanza nje ya mke na mume, naipeleka kwenye nchi imejaa wanamume na nchi imejaa wanawake. Ni akina nani wa kuhudumia wengine? Kwa sababu maneno ya Allah hayaingii katika ufinyu wa fikra zetu, ni mapana wakati fulani na pia yanatumika kwa ufinyu wakati fulani, lakini si kwamba ni ufinyu tu moja kwa moja. Kwa hiyo walipoona kuna wanamume wenye mabavu wanawanyima nafasi, fursa ya kuteka maji, wakakaa pembeni hadi hawa watu wenye vifua na maguvu wamalize. Unaona hapa unyonge wao wale watoto wawili, wale mabinti wawili, unyonge wao ni kwamba tufanyeje bwana, hawa ndio walikuwa wanafaa kutuhudumia, watutekee maji, watupe sisi tuende, lakini ndio wanatufanyia kasheshe kutukataza tusiteki maji. Basi wamejiinamia ghafla. Musa bin Imrani anakimbia Misri, walikuwa wanamuinda kumuua kwa sababu walikuwa ishamuua Misri moja, Mkipti mmoja, akataka kumpiga kofi tena mtu mwingine, kwa sababu kulikuwa watu wakichokozana chokozana, basi yeye alikuwa anakutana na ghafla hivyo, akiomba msaada anasaidia. Sasa aliposaidia kwanza kumpiga kofi akafa, astaghfirullah. Wapili akamwambia bana, ondoka, kimbia Misri, sasa utauawa. So wanafanya mkutano kuja kukuwinda. Akakimbia akaelekea Madiana, upande wa pili wa Misri yani. Sasa wakati anakwenda, yeye hajui anakwenda wapi, akamwomba Mwenyezi Mungu nielekeze. Alipofika Madiana, kama kwenye kisima cha maji ya Madiana. Madiana ni mji. Akawaona watu mata minan nasi yaskuna, akaona watu wanachota maji, lakini pembeni akaona mraatain tadhudani, akaona wanawake wawili wana masikitiko, wanashindwa namna ya kwenda pale kwenda kuteka maji.
Pale pale kwa ule wanamume wake responsible, eh? Responsible, mwanamume responsible. Akaona haiwezekani hawa wakae hapa na hii mijitu hii haina adabu, eh? Akauliza, ma khatubukuma, kwa nini mmeketi hapa? Kwa nini mmeketi hivi? Akasema, bwana, la nasqi, hatuwezi kuchota maji hata yusdira ria, wale jamaa wananyosha mifugo wamalize, bila hivyo sisi tutakaa hapa tu tunasubiri. Lakini wakampiga fumbo lililomzidishia uchungu Mtume Musa. Pale hajapata utume, lakini bado ni kijana, kifua pana mchezo. Wakamwambia, wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu ni mzee sana mkongwe. Oh. Akawa amechemshwa mwili wake ukachemka, akaenda kwenye piga kofi, teke, ngumi, nini, wale tokeni, hamna adabu, kumbe mnachelewesha watu hapa kuchota maji na nyinyi kazi yenu fujo tu. Fasaqa lahuma, akawafukuza wale jamaa, akawachotea wakina dada, akawapa, wakaenda nyumbani. Sawa, umesikia hapa, arrijalu qawwamuna ala nisai. Hawa hawakuwa wake zake, wala dada zake. Aliona wanawake wapo mahala hawana nguvu za kujitekea maji kwa sababu kuna watu wanazuia, na wale walikuwa wanafaa kuwasaidia hawa wawachotee waende wala kisha waendelee na mambo yao. Right? Sijui mnanipata vizuri eh? Niambieni kama mnanipata. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi napenda sana na nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Huwa natafuta tafuta namna gani nitakupeni darsa kisomo cha kuingia katika mishipa na mifupa. Msisahau haya kwa sababu si rahisi kuyapata kwingine. So, hapa tuko kwenye haki za mke, za mwanamume, lakini tunaonyesha kwamba mwanamume huko mwanamke aishazungumzia haki zake, ila sasa hivi tunamuonyesha mwanamume kwamba lazima uendelee vile vile, sio kwa ajili ya haki zako uwe dikteta, uwe beberu. Hapana. Sawa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo arrijalu qawwamuna ala nisai, wanamume ni wasimamizi. Msitafute tafsiri ndefu wala maneno mengi, ni wasimamizi wa wanawake. Kwa nini ya Allah? Allah ana tafsiri, anaweka wazi, anachambua, anasema bima, kwa sababu faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Kwanza Allah alikwisha kumuumba mwanamume kama asili ya mwanamke, faddala. Sawa. Baba yetu Adamu si ndiye mzazi wa mama yetu Hawa? Kwa hiyo hapa mwanamume ameshakuwa tena. Dada wanaosoma masomo ya wazungu sana, muyasome, lakini mujue kwamba nyinyi ni vijakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hamkujiumba wanawake kwa kupenda kwenu. Muzitii sheria, amri za Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtaneemeka duniani na akhera. Kwa sababu kuna wengine wanapinga sana, mimi sikubali ile sheria, sikubali yale, sikubali haya, sikutaki hivi mimi, yamewafadhilisha wanaume kuliko. Lazima tukubali, kwa sababu boss muumba wetu ndiye boss, ndiye mwamuzi. Sasa ukishakataa maamuzi yake, wewe utakuwa chini ya mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Utakimbilia wapi? La man maljaa wala manja minka illa ilaika. Mtume sasa alikuwa anamwambia Allah, hakuna malja pa kukimbilia, wala manja, wala kuokoka, yani kwenda kulilia shida au kukimbia ti utamkwepa Allah subhana minka Allah illa ilaika. Katika hali zote mbili za starehe na tabu, tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikiwa katika maneno ya Allah Nakwaga naingia baharini, tusipendi kutoka mle ndani ya bahari. Maneno ya Allah, yani kila tamko lina uzito wake, Allah aliyapanga kwa hekima. Afala yatadabbaruna alquran, je, hao wanaosema ovyo ovyo maneno yangu hawakai chini wakafikiria Qurani kwa undani wake, wakajiwaza sana, wakataamali taamali, kutaamali maanake taamuli, kukaa Allah anasema hivi hawawezi wakatadabbar Qur'ani yangu, au nyoyo zao zimefungwa. Sasa mtu akiwa na moyo wa kufungwa bwana, hafahamu vizuri. Lazima umpende Allah sana, umtake Allah sana msaada, umtake Allah ilmu, umtake Allah fahamu, umtake Allah juhudi, umtake Allah kazi kwa ajili yake, kusomesha kwa ajili yake, alafu anakufungulia. Ukianza kusema unasikia mitiririko tu ya hekima, ya hekima, ya maana, ya tafsiri, ya ujuzi, ya nini, mpaka unashindwa kujua utamalizia wapi. Haya ni siri, siri. Ukiwa karibu na Allah sana anakufungulia mengi sana, ukiwa mbali naye anakufungia kabisa mengi. Basi kwa bima faddala Allahu, Allah kwanza ndiye ameleta ufadhila, akafadhilisha hawa, kaadhimisha wanamume kuliko wanawake. Kisha akaongeza neno lingine, bima ya kwanza, kuna bima ya pili hapa, wa bima anfaqu min amwalihim, na kwamba alikwisha kuwalazimisha wanamume wakatafute riziki, wakahangaike, wakachoke, wapate pesa za kuja kulisha wake zao na familia zao. Hilo nalo ni zito sana, zito sana. Kuna mama mmoja nilikuwa nikimsikia anamwambia mume wake huko Afrika huko, hasa hasa Rwanda, nilikuwa nikipita pale kidogo kidogo katika kutembelea watu wa ndugu wa zamani, jamaa na marafiki. Mume akija anafoka foka, sasa mimi sisi naona maana yake naleta vitu havitoshi hapa. Mke alikuwa anapika vyakula vya harusi. Basi yule jamaa badala ya kumsaidia mke, kwa sababu yeye maisha yake yalikuwa wasiwasi wasiwasi, na siku mke anapata kiraka anapika, basi watapata vyakula, watapata mafuta, watapata vitu vingine vya kuweka nyumbani na pesa. Sasa mwanamke anachoka kweli, siku ya weekend kama atapika kama Jumamosi, basi wiki nzima ni mtihani. Na bwana alikuwa hana kazi rasmi, yale yale kila mara tunazungumza nyumbani kuna matatizo mengi. Sasa siku moja wako wanatupiana maneno, mimi nataka nikukute hapa, nikirudi hapa. Mke akamwambia, mimi sikatai mume wangu, nipe tu pesa itakayotutosha kulipa nyumba na kulisha watoto na nini, utakuwa unanikuta kitandani, nashinda kitandani, hata uwani hutoniona. Nasikia mwanamke amefahamu wanawake wake, lakini mwanamume hajafahamu uume wake, wanaume wake. Mwishowe waliachana kwa sababu mwanamume hakumudu, akawa ni mtu wa wivu tu, anaenda kumwagia vyakula vya watu au afanye fujo. Wanaume kama sio ndio, sio hawa, sio rijali hawa. Mimi najua mengi sana katika mambo ya wanawake na wanaume, na nyinyi nyote mnajua ya huko mliko. Naam. Kwa hiyo tukishapata hizi sharti mbili ya kwamba mwanamume ni bora, amefadhilishwa na Allah kuliko mwanamke kwa mambo mengi, na pia jambo la nafaka limewekwa hapa mwanzoni, kwa sababu sio maswala akiuma utambeba mgongoni utafanya, akiuma utampeleka hospitali utamtibisha, akiwa na shida nguo, Allah hahitaji kuchambua kila dogo na kubwa, itakuwa vitabu ni vingi, Qurani zingekuwa nyingi sana, lakini kwa ufinyu wa maneno mwenye fahamu anayachambua. Fasalihatu sasa, kwa wale wanawake wanaotaka radhi za Allah lazima wawe masalihati, wacha Mungu, wanawake wema, qanitatun, watiifu kwa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mme na waume zao, hafidhatu lilghaibi, wakiwahifadhi waume zao kutokana na kwamba wao viwiliwili vyao ni haramu kwa wanaume wengine na mali zao waume zao ni haramu kwa watu wengine bila radhi za mume. Basi hata akiwa yupo au hayupo.
lilghaibi bima hafidha Allah, kutokana na yale Allah alikwisha kuwajalia kina mama wale. Ama alahadithu, hadithi ni nyingi. Hapa tunaanza na hadithi an Amru ibn al-Ahwasi as-Sabiqi, hadithi imeshatangulia fi albabi qabla. Tunaendelea hadithi ya 281. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tih fabata ghadbanan 'alayha, fabata ghadbanan. Kuna wakati wanaandika mashini inaandika makosa, ghadbana sawa, lakini ghadbanan alaiha la'anatha almalaikatu hatta tusbih, muttafaqun alayh. Huyu ni Abu Huraira radhiallahu anhu, kama kawaida yake anatupokelea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ulisemaje? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha daa, idha, pindi pale atakapomwita mwanamume, daa rajulu mraatahu, mke wake, mwanamume atakapoita mke wake wapi? Ila firashihi, huko kitandani kwao au kitandani kwa mme. Falam taati, akakataa kuitika, yani yule mama akakataa kuitika. Fabata ghadbana, wakapitisha usiku mzima, bwana hakupata haki yake, ikakasirika. Ghadban, ghadbanan alaiha, akawa amemkasirikia. Basi la'nataha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlani mama yule hadi asubuhi. Na firashi iko na jina lingine, ukisema asarir ni kitanda na firashi ni kitanda. Kiswahili chetu kibovu, yani tena kimaskini, hakina zaidi ya kitanda. Kwa hiyo lakini sarir ni kitanda hakikutandikwa, na firashu ni kitanda mufarrashun, kimewekwa godoro kama magodoro mazuri yale na shuka na mito mizuri foronya, yani kitanda kimetandikwa, ndio maana ya firashi. Kama hakikutandikwa kinaitwa sariri. Mbao mbao tu vyuma. Basi kama mwanamke atakataa atalaaniwa mpaka asubuhi, kwa kuwa mume alikasirika. Sasa hapa ndipo tuko tunauliza swali la pili, ikiwa mwanamume anamuomba kila siku, kila saa, kila mara mwanamke mpaka anachoka, anakifika, swali akimkatalia vipi? Munijibu huko. Kuna wanaume wengine bwana, hapana, kila kimwongelea mke wake anamtamani, njoo njoo, kila kimwongelea njoo njoo. Nilikuwa naamua sana vita hapa, baadhi ya vijana walikuwa na nguvu kweli. Kwa hiyo tunaomba jibu mzee aongezee. Ustazi Kudwa atatusomea. Kuna wakati sioni vizuri, herufi ndogo ndogo sana huko, black and white. Sasa mutafaqun alayhi, hadithi hii imesahihishwa na imamu wetu al-Bukhari na Muslim, wote wawili Allah warehemu. Upokezi mwingine unasemaje? Wa wao wawili, Mtume sasa anasema wa fi riwayati lahuma idha batat almar'atu hajiratan firasha zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tusbiha. Upokezi mwingine unasema pale atakapokataa mwanamke akalala usiku mzima amemuhama mme wake amemuhama kitandani, amekihama kitanda cha mme wake, maanake kaenda kutafuta mkeka huko pembeni huko, sitaki kuchangia naye joto. Laanata almalaikatu, wa malaika wanamlani mpaka asubuhi. Hebu fikiria hiyo kazi Laana ni Ni kufukuzwa katika rehema za Allah. Kusikia maluni yule, huyu maluni, Allah mlaani, maanake umemwombea afukuzwe katika rehema za Allah, na akikosa rehema za Allah duniani anatapata maisha maovu, mabaya, machafu, mazito, na akhera anakwenda motoni. Allah atukinge na laana. Mme asimlani mke wala mke asimlani mume. Lazima kutafuta negotiations, kufanya mijadala, kujadiliana. Watu lazima kufanya mazungumzo ya amani ili laana isipatikane. Naam, vile vile kuna upokezi wa tatu, lakini maneno yanafanana. Wa fi riwayatin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi fataba alayhi illa kana alladhi fi as-samai sakhitan alayha hatta yarda anha. Yani upokezi wa tatu wa hawa wazee wetu Bukhari na Muslim ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, akaapa, walladhi nafsi biyadihi, alikuwa anapenda kuapa sana ha? Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake. Manake uhai wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mkono wa nani? Na wako na mimi uko katika mkono wa nani? Allah. Akasema ikiwa atapatikana mwanamume akamwita mkewe mraatahu kwenye kitanda chake, kwa sababu mke anaolewa hajagi na vitanda, anakuja na nguo zake labda na zawadi, lakini kitanda na nini vitu vyote vipo hapo. Kwa hiyo ni kitanda cha mume. Akiitwa akakataa, fataba alaihi, akimkatalia, illa kana alladhi fi samai, yule aliyekuwa mbinguni huko atamkasirikia mwanamke huyo mpaka mume amridhie mkewe, hata yarda anha. Tumeshazungumza mwanzoni, yani ule utamu wa mwanzo ili tufahamu kule tunakokwenda. Kwa hiyo kila nikisoma hadithi mnarudisha kwanza mind nyuma, mna rewind. Kule nyuma kule nimeanzia kwenye utangulizi mrefu. Hadithi ya 282 وعن Abi Hurairah vile vile aidan anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhnihi wala ta'dhan fi baytihi illa biidhnihi muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu al-Bukhari. Haijuzu, maana yake la yahillu ni haramu, sio halali, sio halali maana yake ni haramu. Antasuma, mwanamke kufunga saumu, wa zaujuha shahidu, na mme wake yupo hapo, illa biidhnihi, ila kwa radhi za mme wake. Vile vile tabia hii tumezungumza katika hadithi zilizopita huko, wala taadhan fi baitihi illa biidhni, wala mwanamke asimuingizi mtu yeyote nyumbani kwa mumewe ila kwa radhi na ruhusa ya mmewe. Hadithi hii imesahihishwa vile vile na wazee wetu wa Al-Bukhari na Muslimu, lakini tamko hili ni la Imamu Al-Bukhari. Saumu ziko namna mbili. Saumu ambayo mwanamke hafai, hana ruhusa kufunga ikiwa mumewe yupo bila idhini yake, ni ile saumu ya hiari, suna ya kawaida tu. Hapo lazima bibie Umtake radhi, mbembeleze mmeo. Wacha Mungu katika wanawake walikuwa wakisha usiku kishaingia, wanaambia waume zao, mme wangu, leo nitasimama usiku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una haja na mimi basi nikutimizie haja yako, alafu nipe ruhusa mimi nisimame mbele ya Allah jalla jalalu. Bwana mmemcha Mungu atakataa vipi bwana? Mtume sasa alikuwa anamrashia Bi Aisha, kumrashia maji ile witri tu witri tu. Ambia ya Aisha, qumi fa autiri, amka piga basi witri raka zako tatu. Sasa Mtume aishamaliza usiku, yani kisimamo kirefu cha saa 1.5 au masaa 2. Usimlazimishi suna, usimlazimishi tafadhali, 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 usimlazimishi mkeo suna. Lakini akikuomba mruhusu naye apate hizo thawabu, na wewe pia kwa kumruhusu utapata thawabu. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wa sallim. Hapa tunakwenda kwenye hadithi ya 200. Wala siingizi mtu nyumbani, tumeshazungumza hapana. Sijui nani dada, sijui shemeji, sijui shangazi. Kuna wengine shangazi wachawi, wadada wachawi, wana roho mbaya. Mume wako akijua kama huyu dada yako hatari kwako, simtaki hapa, ataleta vitu vitu mne tutachukiana. Wapo sijui shoga yangu, hapana mambo ya mashoga shoga hapo. Kuna mashoga wamerogana huko, wewe mpaka kwa ajili naye anamtafuta yule mume wa yule shoga wake. Msiwe naif naif, manake msiwi laini laini, mataira mataira, msiwi mnadanganya danganya tu, mnachekiana chekiana. La, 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 la. Masuala ya nyumbani kwa mume ni masuala hatari sana, msithubutu, msiseme sikuambieni. Watu wa Belgium hapa mwambiane, wa Europe, Holland, Uingereza, fasi yote kule juu Sweden, Denmark, Ujerumani, wote mwambiane, na Afrika kote. Jamani, mzee alisema tusiingizie mtu ila kwa ruhusa yake. Akikasirika kasiriki, wewe tafuta thawabu zako, radhi za mume wako, wachana na kisirani chake. Basi utazuia kisirani bwana, pengine alikuwa amekuja na shari, Allahu aalam. Na wengine sasa dada sasa tena kunishtaki kwa baba na mama huko, nitasemea wapi tena? Achana mambo hayo. Ukiwa kwa mume huko kwingine, hauko kwenu. Basi hadithi ya 283 inasemaje? Inasema hivi: وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والأمير راع والرجل راع على أهل بيته، راع على أهل بيته، والمرأة راعية على بيت زوجها وولده، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، متفق عليه. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, yeye na babake Allah waridhie, alimsikia alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nyote ni walinzi, kullukum ra'i, nyote ni wachungaji. Mchungaji lazima ataulizwa alichokipewa kukichunga siku ya Kiyama. Na hapa duniani wakati mwingine tunaulizana, watoto wapi? Umewachia waende ovyo ovyo usiku, wanakuja wanachelewa. Maswali. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa yale aliyopewa kuyachunga. Kwanza, amiru, al-amiru, kiongozi wa nchi, amiri wa watu, kiongozi wa watu wawili, watatu, wanne, watano, mkiwa hivyo mkamchagua amiri, naye pia ni mas'uli, na wale ni mas'uli pia, watauliza walimtia amiri au walimwasi amiri. Warajulu ra'in ala ahli baitihi, na mwanamume nyumbani kwake, ahli baitihi, ahli watu wa nyumba yake, taulizwa wamenishinda. Wakikushinda bwana, utajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullukum ra'in, kwa ufupi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nyote ni walinzi, wachungaji. Wa kullukum mas'ulun, mas'ul maana sio mtaulizwa kidogo, Kuulizwa dogo na kubwa, machache na mengi. Kwa yale mliopewa kuchunga. Muttafaqun alaihi, Imamu al-Bukhari na Muslimu wametusaihishia hayo. Hadithi ya 284. Tumefahamu, tuendelee. Tumefahamu, tuendelee. Tuje tukaendelea huku mbele na huku nyuma tukufahamu. Sasa wakati mwingine hamuniulizi. Sasa nikiona hamuulizi najua mmefahamu. Kumbe kuna wakati mwingine kuna maswali mimi nakuulizeni, alafu kumbe na hili ni swali swali la ustadhi bwana, swali la maalim. Wa an Abi Ali Talqa wa an Abi Ali Talqa ibn Ali radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajatihi falta'tihi wa in kanat ala at-tanuri. Rawahu Tirmidhi wa An-Nasa'i wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Baba Ali Talqa huyu bin Ali, Allah amridhie, alisema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hakika alisema kwamba idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajatihi, mwanamume akimwita mkewe kwa kumtamani, anatamani joto joto, mwili umefura, unafurumia, anachemka, basi mwanamke pale pale faltaati, faltaati, yani asiseme unaona, subiri kwanza. Mtume sasa anasema wa in kanat ala tanur, hata ikiwa jikoni anakaanga, kama ni jiko ipo, weka chungu pembeni, mkate watanunua baba atanunua makaa mengine. Kama ni chombo funga zima gesi au nini umeme. Mama, ukiwa huko jikoni ondoka, simama, alafu jichangamshe kidogo, kama unafikiria mme wangu akanipenda sana mpaka hata chakula hana habari nacho We hukuja pale kwa ajili ya kupika tu bana. Priority kwanza ni kitandani, mengine ni baadaye. Naona usisubutu mwambia mume wangu vyakula vitangua, ipua weka chini vyakula vyake bwana, kaemea mwenyewe, kaoa mke wake mwenyewe. Usimtii joto bana, mpe hewa nzuri. Kwa hiyo hadithun hasanun sahihun, Imamu Tirmidhi na Nasai wametusahihishia hadithi safi. Na hadithi ya 285 an Abi Hurairah tena an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala law kuntu amuran, hapa wameandika amiran, wakati mwingine Kiarabu wao walioandika hivi vitabu wakati mwingine wanatukosea. Hebu niangalie kitabu chenu, ni amuran ni amiran, na pia hapo wamesema amiran. Haya, sisi tulisomeshwa amuran. Ala kuli hali yote maana moja. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Nizeni kiboko yake kina mama, haki za mume hizo hazipatikani kwa mke, hii haipatikani. Hii ni hasa kwa mmeo. Si unataka pepo? Tulia sasa. Abu Huraira anasemaje radhiallahu anhu, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema au alisema, lau kuntu, ningelikuwa nina amri mimi, yani Mtume sasa anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningelikuwa na uwezo mimi wa kuamuru mwanadamu kumsujudia mwanadamu mwenzake sijida, yani sijida kitendo ambacho ni cha hali ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uso wako mtukufu unauweka chini kumsujudia yule aliyekuwa juu ya kila kitu, yuko mbali sana, alafu wewe unainama unakwenda nawe chini zaidi ya mwili wako wote unauweka, unaukunja.
Lau angelikuwa na uwezo wa kumuomba, kumlazimisha mwanadamu kumsujudia mwanadamu mwenzake, bas la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, ningelimwamuru nikamwamrisha nikamlazimisha mwanamke kumsujudia mumewe kwa adabu na taadhima na mapenzi vile vile. Sasa ukimheshimu mtu unafaa kumpenda, na kuna watu wanaonyesha watu kwamba wanawapenda, kumbe hawawapendi. Mapenzi hayataki unafiki, eh? Hayataki unafiki hata kidogo. Yakiingia dosari tu la unafiki, la kibri, jeuri na nini, mapenzi yanapukuchika kama maua ambayo yamepigwa na jua, yamekauka. Hadithi imesahihishwa na imamu wetu pia Tirmidhi, na akasema hadithi nzuri tena sahihi. Hadithi ya 286 wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Hadithi fupi fupi sana, lakini mnasikia maana yake. Mama Salama huyu radhiallahu anha, mama yetu, mama wa waumini, mama alikuwa mtaalamu, mama alikuwa mwenye hekima na busara, mama alikuwa mstaarabu, mama alikuwa maridadi huyu. Ha? Yeye kufisha tu mme, Mtume sema akasema nipo. Hakukubali mwanamume mwingine kuja kuchukua chombo cha kipozi tu mzigo. Sio mzigo, huyu ni mwanadamu bwana. Mzigo ni furushi tu bwana. Maneno ya Kitanzania mimi siyakubali hayo. Hayo ni matusi wakati mwingine. Mzigo mwanadamu atakuwa mzigo tu. Mwanadamu atakuwa mzigo. Basi hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mama anapokea, anawaambia dada zake wa binti zake, Ummu Salama, mama yenu, kina mama ni mama yetu na sisi wanamume. Kwa kuwa ni haramu wake za Mtume kuguswa na mwanamume yote baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, haramu. Heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuseme takbira sote, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tumswali Mtume Muhammad mbora wa watu ambaye hakuwa na anachangia changia na watu labda chakula tu. Lakini mambo mengine yote yalikuwa high class. Hivyo ndivyo tunafaa kuwaheshimu walimu zetu wa dini, maimamu wetu, mashekhe zetu, kama vile wengine walikuwa wakimheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hawa walimu zenu ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila akiwa ni mwalimu mjanja mjanja, mzinifu, mwizi, nini, mwongo, tapeli, na huyo kweli kwa kweli hafai kuheshimiwa. Kwa sababu yeye mwenyewe hajiheshimu, hamheshimu Allah, hamheshimu Qur'ani, hamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waheshimiwa, tunaelekea kwenye hadithi inasema mwanamke yeyote atakayefisha mme ili hali mme akaenda akhera na radhi kamridhia mume mkewe, dakhalat aljanna, ataingia peponi. Wataka pepo waambieni sasa, hakuna kucheza. Heshima ya waume, waume wema, waume wema na wao lazima waume wema, kwa sababu mwanamke anapokuta mwanamume mwema, ina maana mwanamume kamrahisishia mwanamke kuwa mwanamke mwema. Ila Allahumma wale waliokuwa kama wakiwa Nuhu na Luti walikuwa ni wake wa mitume, alafu wakawafanyia hiana, ndio maana wakalaaniwa, wako motoni wale. Basi Imam Tirmidhi anasema hadithun hasanun, hadithi nzuri. Kabla hadithi ya mwisho, hadithi ya 287, an Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam qala la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjuhu min al-hur al-'ain la tu'dhihi qatalaki Allah fa innama huwa 'indaki dakhilun yushaku an yufariqaki ilayna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Muadh bin Jabal, sahaba mwingine, anasemaje radhiallahu anhu? Anasema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wa Allah, rehma na amani zimwendee, alisema kwamba la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya, mwanamke yeyote anayemuudhi mme wake bila haki, bila sheria, yani kamua tu kumuudhi tu. Hebu sikia nini kwamba illa qalat zawjatuhu min alhur alain, ila kuna mwanamke kule peponi anaitwa hur alain, mzuri wa kila aina, kuanzia nywele, macho ya vikombe, pua za menyoka, nini sijui nini, kila kitu kizuri kule peponi. Wanamwambia yule mwanamke, wewe koma koma, wewe, sisi tunamsubiri, usimuudhi udhi sana, fa innaki afu wanamtukana qatalakillah, qatalakillah, manake Allah akulani wewe, wewe unamuudhi mme wetu huku peponi, sisi tunamsubiri. Fa inama huwa indaki dakhilun, yuko hapo kwako kwa muda, akaingia tu kwa muda, wewe umeingia kwake kwa muda. Indaki dakhilun wewe, lakini yushaku an yufarika ilaina, karibu sana, karibu sana atakuepuka, karibu sana atakukwepa, karibu sana atakutoka, atakuja kwetu huku peponi. Lakini wanamume kila mara tunasema chungeni msisababishi wanawake kuwa makaidi. Chungeni. Akileta ukaidi wake basi mke wako wa peponi wewe anamuita, we dada we, koma ukomazike, usimudhi mme wetu. Naam, hadithi ya mwisho katika mlango wetu huu inasema, hadithi ya 288, wa an Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء، متفق عليه. Usama mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baba yake kipenzi, wote hao vipenzi wawili, baba na mtoto, walikuwa watumwa lakini wapenzi sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakaacha wakawa huru, wakawa wapenzi. Hibu, walikuwa wanamuita hivyo masahaba, hibu. Hibu ni sio habibi, habibi ni mpenzi wa kawaida, lakini akiitwa hibu zaidi zaidi, yani ni mpenzi zaidi. Alipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alisema, ma taraktu ba'di fitnatan, nitaacha baada yangu mimi, nitaacha nikiondoka mimi nitaacha fitna baada yangu. Fitna gani? Hiya adharra ala rijali, itakayowadhuru wanamume wengi, wanaume wengi watadhurika. Ni fitna gani ya Rasulullah? Minan nisai, wanawake. Wanawake kwa jumla hapa msikie, sio wa mu'minati Kule Allah ametuambia fasalihatu qanitatun hafidhatu lil, hawa waudhi waume zao hawa, fasalihatu wacha Mungu, qanitatun wanyenyekevu kwa Allah na waume zao, hafidhatu lilghaibi wanawahifadhi waume zao wakiwepo hawapo, mali zao, viwili vyao, wanawake tahira kabisa, yani wametakasika, wamenyoka, wamependeza. Mahurulaini ya duniani hayo, mahurulaini wa duniani ndio hao. Fasalihatu, ukitaka kuoa wewe au umeoa lakini kwa mke machachari, fanya namna yote ya mke wako awe saliha qanitatun, hivyo fanya namna yote. Na wewe mama, kama uliolewa huna ucha Mungu, jikaze, funga vibwebwe, kaza kabisa, fanya usome vizuri dini na pale pale uwe mcha Mungu, ili uingizwe katika hawa waliosifiwa na Allah, salihatu wema, kanitatu watiifu kwa Allah na waume zao, hafidhatu wanahifadhi kila hali nzuri, wakiwa na matatizo wanavumilia. Hao. Dakika moja imebaki wapenzi, tunaishia hapa kwa leo, tukimwomba Allah jalla wa ala awe ametupokelea yote tumeyasoma leo, tuyahifadhi, tuyasomeshe wengine. Hukusomesha nitakudai siku ya Kiyama, hukusomesha na wewe nitakudai. Vile mimi ningelikuwa sikukusomesheni Mtume sallallahu alaihi wasallam angeninidai. Nyinyi warithi wetu, kwa nini msisomeshi mamuma wetu, umma wetu? Sawa, karibuni. Allah wabariki, Allah wazidisheni imani na ilmu, matendo mema. Allah warahisisheni maisha katika nafsi zenu, familia zenu. Allah warahisisheni maisha, riziki halali. Allah anasema maisha watu wabaki kwenye ibada hadi kufa. Tusalimike na fitna za moto wa Jahannam, fitna za kaburini, fitna za uhai. Naam.
Naam Sheikh, yule ndugu yetu alikuwa amezungumzia katika swala lile la mwanamume kama atakuwa anamhitaji mkewe hapa na hapa, akasema basi ajiongeze mke wa pili ikiwa kama atashinda uvumilivu.
Naam.
Maswali lingine insha Allah.
Mimi sijasema neno mimi. Swali lingine, huyo mwanamke naye akiwa namtaka mume kila wakati niweje?
Swali
Mimi nauliza, mbona kimya? Allah ameumba kuna midume na kuna midike. Fanya mchezo. Sasa wewe kama unataka kwenda kuoa au kuolewa, peleleza ni dume au ni dike au ni mwanamke mwanamke tu au ni mwanamume mwanamume tu, yala yala tu hivi hivi. Unataka kuolewa, ni nusu ya dini ndoa. Lazima ndoa mujitahidi kiwango kinachowezekana. Kama mume hakukutia presha, sijui ni vitu gani, vitu ambavyo si haki yako wewe kufanya. Tulia, tulia dada, tulia, tulia bibi, upate pepo. Jibu la pili lipo au kuna?
Hilo nadhani kila mtu atajijibu mwenyewe inshallah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Rabbi, tupe mwisho mwema, twende peponi, tukutane na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.